Utajibuje? Lakini kuna baadhi ya watu,
There are some people,
maana Yesu aweze kaja akaapia tu hivi ukamwona, no.
Jesus can never appear just for you to see him.
Ni unaona kama maono
You just see like vision.
ambao ukiangalia wewe kama wewe, mwingine hawezi kuiona.
When you see the vision, as you, another person can never see that.
Amen.
Amen.
Hivi niwaambie kitu.
I want to tell you something.
Unajua hata unabii inahitaji imani, eh?
Yeah.
Even to prophesy, you need faith
Na nini? Nirudie na nini?
and knowledge also.
Na nilisema kwa akili ya kila Mkristo ni nani?
I told you what is the knowledge of a Christian? The Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
Is the Holy Spirit.
Sasa
So,
kwa mtu wa kawaida
an ordinary person,
leo hii namuita mdada fulani,
if I call our sister here,
alafu mwingine ambao yani is not concentrated to the Holy Spirit,
ambaye ana umakini na Roho Mtakatifu,
na yeye yuko amekaa kule.
naye pia amekaa.
Sasa namwambia yule mdada na kuona uko kwenye shimo,
So, I tell that sister, I see you, you are in the hall.
wewe unaelewaje?
How do you understand?
Unaweza kuniambia unaelewaje?
Can you answer me how?
Wengi wao hamwezi mkaelewa.
You may not understand.
Hiyo picha tu itakuja, mdada uko kwenye shimo, ndio itakuja kama imagination, lakini kuelewa huelewi kitu.
That it may become like imagination, but you can never understand.
Kwa nini?
Why?
Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Na unajua
And you know,
it is not must.
sio lazima
Kwa mimi nikitaka kutoa prophecy,
for me to give a prophecy, unabii,
labda na wewe lazima uijue.
you may,
Sawa sawa.
it's not.
Sio lazima.
Amen. Yaani mimi nataka nimwambie mdada fulani amefanya kitu hichi hichi na hichi,
Maybe I tell the sister you have done this and this.
na wewe ujue labda mdada fulani, na unataka na wewe useme mdada fulani amefanya hichi na hichi na hichi.
Even you can never say what I saw.
Ndio hapo yaani unakuja kukuta
So there you
Wakristo tunaanza kuchukiana.
Christian, we start have misunderstanding.
Unasema yule ameenda kwa mganga, sijui amejua unabii wangu, ameenda kusema kabla. Siku zote my prophecy,
Unabii wangu ni unabii wangu, na unabii wako ni wa kwako.
it is my prophecy, and yours, it's yours. Amen.
Amen.
Nitaenda point nyingine. Imani
Faith,
inasaidia kutambua
it help to know not
yupi wa kumtegemea.
who you have.
Amen. Imani yako ndio inayechagua
Your faith, it have to choose
yupi wa kumtegemea.
who you may rely on.
Sawa kabisa. That is true. Yeah.
Unaenda unaamini kuwa hii duka
You go and believe this shop.
ndio itanitoa,
It will,
kwa hiyo nitaitegemea,
Mm, mm,
kwa sababu inafanyaje? Inaniletea mafanikio.
mm,
Ukimwamini Mungu unasema huyu ndo atanitoa.
if you believe in God,
mm.
it's God who will make me proud.
Amen.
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 Kwa hacha nimtegemee nani?
Mungu. Yeah.
Ndio maana siku zote
Most of the
hauwezi ukapenda viwili.
you can never love two things.
Yeah. Sawa kabisa.
Hata kama ni kitabu hichi na kitabu hichi, vyote unavipenda,
Even if there are two books, you love all of them,
lakini utajikuta hichi umerudia mara 5, Hii umerudia mara mbili.
but you make You found yourself repeating the one book and the other you didn't repeat.
Lazima kuna kitu moja utakipenda zaidi.
And one of two books, you love it so much.
Amen.
Amen.
Kwa sababu inafanyaje? Inakupa kile kitu ambacho unakitafuta.
Because it gives you what you are looking for.
Amen. Pointi nyingine ni inasema hivi, pia watu
People,
ndo wanaokusaidia
they help you
kukuonyesha kuwa wewe ni nani
to show you who you are,
kwa kukupa maoni na kukuchukia.
to give you
Inasema hivi, watu ndio wanayekusaidia
people, the one who help you,
yani kukujua wewe mwenyewe, yani kujijua wewe mwenyewe
for you to know yourself, whom you are,
wewe ni nani, kwa kukupa maoni
to give you some advice
na kukuchukia.
and to
Mnaweza mkaona ni cha ajabu, mtu akikuchukia
if somebody hates you,
anasema mazuri au mabaya?
Anasema mabaya.
may say good,
Si anasema mabaya?
they always say bad things.
Ndipo hapo unapata main point ya kurekebisha.
Sawa kabisa.
Amen. Au mtu akawa anakufurahia na kupenda kweli kweli, huo ndo inakuja kutokeza kile kitu wengi wao mnasema nini, unafiki. Yaani mtu anasema kiatu chako kimeshonwa vizuri kabisa na naona kimechanika. Utajijuaje sasa? Mtu anasema unafaulu mzee, unapiga. Wakati huku shule unadia mathematics. Sasa si unaona ukisifiwa huwezi jua, yani huwezi kujitambua mwenyewe, lakini ukichukiwa utajitambua. Maana huwa akija kusema wewe nenda cheki hujachana nywele, afu akapita, unaenda kuchana. Mwingine anakuja, hujatengeneza kola, wewe hujui kitu, umetengenezea. Wa kwanza anakuja kupita kama haujachana nywele, anakuona umechana, anajidai kama hajakuona. Anapita, hana cha kukusemea. Hapo hujajirekebisha. Ushakuwa yule ambao ulikuwa unataka kufanyaje? Kuwa. Na unaepuka hizo mizozano yote. Amen. Pointi nyingine ni kuwa imani ni kama umbo ambalo unatakiwa wewe ujifit inside. Yaani kama yani ujiunde kama ile umbo alafu ujipachike pale.
Sawa kabisa.
Yaani kama imani ni box. Yaani naona nataka ujikunje kama box ili ufite pale ndani. Sasa je, ikatokea kuna kincha kwenye box ile ni nini?
Sawa.
Ile ni kama tunasema mapungufu. Amen. Box ikikataa kuingia kwenye box yenzake, inamaanisha ina nini? Ina mapungufu, si ndio?
Sawa kabisa.
Sasa ile mapungufu ni kwa kufanyaje? Unajirekebisha ili uweze kufuatana na nini?
Mm.
Na imani inavyotaka uende. Maana siku zote sio kwamba watu unapeleka imani, no. Imani yeye ndo anakuambia pita huku, pita huku, pita huku. Amen. Yaani hauwezi ukacontrol imani ukasema sijui nini, sijui imani yangu hiyo hivi nini. Kabisa imani si ni kuamini kitu ambacho tuseme ni kitu ambacho hakipo na kwa njia nyingine ni hakiwezi kufanyika, si ndio? Sasa wewe ni Mkristo.
Alafu unataka imani yako eti ikusaidie uanze sijui kunyanyua hii nani hivi speaker bila kuishika unainyanyua. Kisa una imani. Na imani yako kabisa inakwambia imani yako haitumiki kufanya hichi. Imani yako ni kufanya vitu kama uponyaji, kuleta watu kwa Yesu. Sasa pale unaona ni umeenda against imani. Na ukienda against haiwezi kufanya kazi hata siku moja. Amen. Nitaenda pointi nyingine. Shetani hajawahi kuua tukili, hajawahi kuua imani ya mtu,
Ehe.
lakini anazuia isikue.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Kweli kabisa.
Amen. Yaani eti shetani aje auwe kabisa imani yako, yaani useme mimi siamini kitu. Hivi ushaikutana na mtu wa namna hiyo? Anakuambia mimi siamini kitu. Lazima hata kama kuna kitu au ukamwambia mimi siamini kitu, sawa uamini eh? Mimi naweza kupiga push up 200 kwa kidole kimoja. Hata atakuamini?
Hawezi kuamini.
Atakuamini? Kwa kumbe bado ana kile kiimani ambacho ni kidogo, yani ya kufafanua vitu vidogo vidogo. Lakini sasa imani ya Mkristo shetani anazuia ifanyeje? Isikue. Yaani anaididimiza. Ndio pale unakutana na mtu, unapita zako unashika Biblia na mtu anakuja anaanza kukujaji. Hivi kwa nini umeokoka? Sijui nini. Twende ukaonje pombe, sijui ni tamu, sijui ni nini. Alafu na wewe sasa ndo kwa sababu una Roho Mtakatifu unaanza kusema lakini mbona nasikiaga ni chungu? Wapi, ni kama mirinda. Hamna, mimi nasikiaga ni chungu. Unajua nini? Ukipiga tu chupa moja, mbili, tatu, zile zingine ni kama mirinda, unani ni tamu kweli kweli. Sasa sema sasa, kwa nini ukinywa unalewa? Sasa unajua yani ni basi tu, yani ni basi. Na yeye kwa sababu yeye hana cha kujitetea, wewe unakubali. Hana cha kujitetea kabisa, lakini unakubali. Hapo ukishaangalia shetani ameshafanyaje? Ameshakudidimizia nini? Mwishoni kabisa na Biblia unaisahau huko ulikokunywa ile hiyo mirinda. Asubuhi unaamka, hivi Biblia yangu iko wapi? Niliacha kule nilipokunywa mirinda. Hapo yani unaona cha kawaida, nitamuomba Mungu msamaha sijui nini. Lakini kumbe imani yako ishafanyaje? Umeona sasa? Ndio maana nikasema hivi. Unasema shetani hana akili. Lakini kuna muda usipoangalia shetani atakuwa na akili kuliko hata wewe. Amen. Taenda pointi nyingine. Mungu huongeza nguvu ya imani kwa watu kwa hatua. Amen. Leo hii mtu anaokoka eti tu ghafla, kesho unaanza kusikia we njoo, anampa unabii. Ushai kuiona hiyo?
Naam.
Eh? Unajua saa zingine mpaka mtu kupewa ile roho unabii, mtu anaweza akapata ndio ile roho unabii ikawa kama sifa. Sasa sometimes ndo unakuta kwa sababu nilikutana na huyu hawa sehemu fulani, Afu hakuniona, nilimuona ananunua miogo. Aha. Kwa hiyo kumbe hali yake ya maisha iko chini. Kesho anakuja, wewe hapo njoo. Nilikuona hivi hivi hivi, ulikuwa unanunua muhogo sehemu fulani. Ndio, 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 ndio. Mmeona hicho sasa? Na hapo ndipo inapowatesa nani? Waumini. Ni ngumu muumini kujua hii prophecy ni sio au ni yenyewe. Ndio maana unaambiwa hata kama ni muumini usije tu kanisani kwa sababu ni mchungaji atakuja kuniombea sijui nini. No. Na yeye jaribu kuwa na yeye, yani kuwa jaribu kuwa na yeye ni mchungaji. Amen. Siku moja wewe unaenda kwenye kanisa kubwa.
Ndio.
Umekaa. Alafu mtumishi anakuita njoo. Sijui unamwambia 1 2 3 ni kweli? Alafu ukasema no. Alafu ukamwambia wewe ni muongo. Sijui alafu wewe ukaanza kumpa unabii. Wewe utajisikiaje? Kwanza yule nabii akaambia mkakae kidogo kwanza, utapewa maiki endelea kuhubiri. Amen. Pointi nyingine ni kuwa isema nimeandika kwa Kiingereza, sema nitaitafsiri. Faith is a rational act and not a mystical or a magical act. Inamaanisha nini? Imani ni kitendo cha kufanya decision, cha kufanya unasema maamuzi, yes. Maamuzi, na sio kwamba ni kuzingatia intelligence, sio kwa kuangalia intelligence wala nini miujiza, ndo magical acts, eh? Imani ni kitendo cha kufanya maamuzi wewe mwenyewe na sio kuangalia intelligence. Kwa Kiswahili ni nini? Mtu anaweza kunisaidia intelligence?
Uelewa.
Ndio uelewa, wala maajabu. Ukitaka kuamini, wewe mwenyewe utafanya maamuzi. Niamini mambo ya kidunia, nimwamini Mungu, au nisiamini chochote ya hivyo viwili. Wewe mwenyewe ndo unaamua. Na sio kwamba imani ni unaangalia ya nini tena intelligence, uelewa, ndio. Sio unaangalia uelewa au maajabu. No. Sasa na wengi wetu ndo kinachotusumbua. Japokuwa nao ndo moja ya deliverance ambao watu wanapata. Mtu anatoka kanisa fulani anaenda kanisa lingine ambao ameona maajabu yametokea sana kuliko kanisani kwao. Lakini kumbuka, akiwa ameenda anaamini na yeye atapokea miujiza kwa sababu wengi wao wameshapokea. Kwa hiyo anakuwa na imani. Kwa hiyo yani ni wrong thing, lakini saa zingine inafanyaje? Inasaidia. Kwa sababu alishaamini nikienda hapa nitapata uponyaji kwa sababu wengi wameponywa. Kwa hiyo anakuwa ashaamini, na ukiamini kitu kinatendeka.
Amen.
Amen. Kwa hiyo ukija kuangalia ni watu wanakosa imani kwenye kanisa zao. Na hapa ndipo watu wanapotesekea wakiambiwa Sijawahi kuona ni ngumu kama kupata, yani wanasema madhabahu ambayo ni ya kwako. Mimi sioni kama ni ngumu. No. Lakini kwa asiyekuwa na imani ni ngumu sana.
Ni ngumu sana. Yeah, exactly. Sawa kabisa.
Wengi wao anasema hii ni madhabahu yangu kwa sababu ina uponyaji kwa wingi. Anasema hapa ndo sehemu yangu, wakati sio. Na sio kwamba madhabahu yako ni mpaka upate pale sijui uponyaji, sijui ubarikiwe, sijui uwe tajiri kwenye hayo madhabahu, no. Kuna vitu unaangalia. Cha kwanza utaona unakuwa na respect pale ndani.
Yes.
Na ukikaribishwa unakaribishwa yani kama mtu fulani hivi. Japokuwa ukijiangalia unasema kweli yani mimi kwa design hii natakiwa nikaribishwe hapa ndani hivi. Amen.
Amen.
Nitaenda point nyingine ni kuwa na imani unatakiwa kufeel much of yourself. Kuwa na imani unatakiwa kujisikia much of yourself. Unatakiwa ujifeel, yani ujisikie zaidi kuhusu wewe, ili watu wakiwa wanakuchukia usiweze kurelease easily, kujirelease easily, yani kujitoa kwa urahisi kwao. Na maanisha nini? Leo hii ukija mtu anakufuata anaanza kupinga kwa mambo ya Kikristo. Ukiwa yani unajisikia wewe kama wewe, unasema mimi no. Yani nitamtegemea Mungu mpaka basi. Ukiwa sasa ile unajitegemea, unakuwa ni ngumu sana ni mtu akija akianza kukupinga kujikabidhisha kwa upande wake. Yaani namaanisha kujiachilia. Kwa mfano mtu akikwambia twende tukaibe, yaani inakuwa ni ngumu, unapingana naye. Amen. Nitaenda point nyingine. Pia usiruhusu kitu kukukwamisha au kuweka kikomo kwenye kuamini kwako. Amen. Yaani unajua kuna vile vitu ambavyo vinaweka kikomo kwenye kuamini kwako. Yaani unakuta labda ni unaenda sehemu unakuta kanisa kabisa zuri kabisa, unaingia unasifu unasifu unafanya hichi, unashangaa leo nakufuata. Wewe hutakiwi kukaa hapo, unatakiwa ukae nyuma sijui nini. Mara umefika nyumbani, wewe kwa nini unapenda kwenda kanisani sana sijui nini? Hivyo navyo vinafanyaje? Vinazuia imani yako kukua. Amen. Sasa unatakiwa usiruhusu. Sawa, umezuiliwa kwenda kanisani, utafanyaje? Unakuta kama ni mume wako au ni mke wako amekataa kabisa, hakuna kwenda kanisani. Sasa pale mtu asiyekuwa na akili atabaki tu nyumbani, haombi, sijui nini, atakaa tu. Kwani umesikia madhabahu ni hii hapa tu au ya lazima ijengwe hivi? Unaweza ukajitengenezea madhabahu yako chumbani.
Sawa kabisa. Amen.
Amen. Japokuwa madhabahu ni sehemu tu ambayo unatakiwa kupaheshimu, na sehemu kama ni kutolea sadaka utatolea pale, na sio kwamba sasa eti kisa unaweza kujenga madhabahu, unaweza unaweka sebuleni.
Akija sasa ule umetoa sadaka, mtoto anakuja anasema, hii hela wapi? Anachukua mfukoni, dukani. Sasa alafu wewe ukija unakuta hela hamna. Hivi hela zimeenda wapi? Ah, nasikiaga Mungu anachukua hela, itakuwa ashachukua. Ah, asante Mungu, sijui nini. Kumbe imeshaenda kwa mtendakazi mtoto. Amen. Madhabahu yani inatakiwa itunzwe. Madhabahu haitakiwi kuwa sehemu yani open open, yani kila sehemu mtu tu anapita pale anaiangalia, kila mtu anapita anaiangalia. No. Kama ni ya kwako inatakiwa iwe sehemu pa siri. Amen. Ili hata ukiwa unaenda kuomba pale, na nilishasema Roho Mtakatifu anataka sehemu penye nini? Penye utulivu. Hata ukienda kuomba pale inakuwa pana utulivu. Amen. Na hapo ndo mwisho.